Nimesikia kwenye risala katibu wetu akiwa anaomba baadhi ya vitendea kazi. Katika vitendea kazi hivyo, mimi niombe mgeni rasmi, naomba niwe radhi, pamoja na kuwa mgeni rasmi kaahidi, lakini niliambiwa pia na mwenyekiti alininong'oneza pembeni kwamba kuna tenti ambalo linatakiwa pia linunuliwe jingine linauzwa 2,400,000. Mimi nitatoa keshi hapa kwa ajili ya tenti hilo. Kina mama oye! Kina mama safi! Hii yote ni nguvu ya mwanamke. Kina mama, leo ni siku yetu muhimu sana sisi wanawake duniani. Kina mama woye! Na maombi kama matatu. Kwanza, kina mama wenzangu, tuwaombee wanawake wenzetu ambao nchi zao mpaka sasa zinaendelea na vita. Mwanamke ndiye anayekutwa na madhira kubwa kunapokuwa na matatizo ya vita. Niwaombe kila mwanamke anapokwenda kupiga magoti, tuombe Mwenyezi Mungu afikie hatua, ashushe hasira yake, akomeshe vita hizi zinazoendelea, kwa sababu wanaoumia ni wanawake wenzetu. Kina mama wenzangu, cha pili ni waombe, tumuombee rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yeye ni mwanamke mwenzetu, yeye ni mama mwenzetu. Yale tunayofikiria sisi kwamba tunatamani yeye ayafanye, naamini kabisa mwanadamu peke yake hawezi, mpaka mapenzi ya Mungu, Mungu aingilie kati. Niwaombe sana, tumuombee yale tunayoyatamani yeye ayatekeleze. Basi muombee, tumuombee kwa umoja wetu, ili kusudi na yeye atekeleze mapenzi ya Mungu, yale ambayo sisi tunatamani kufanyiwa, basi tuyaone na yafanikiwe. Mungu akimpa nguvu yeye, sisi tutapata furaha. Kina mama oye! Lakini tatu, ni waombe kina mama wenzangu, twendeni tukapendane, twendeni tukajali familia zetu. Ameongea hapa mama mchungaji, mimi amenigusa sana. Ni kweli wakina mama tumesahau familia zetu, lakini tumefikia hatua sasa tunawaza kumwombea mtoto wa kike peke yake, tunamsahau mtoto wa kiume. Twendeni tukawaombee watoto wetu wote wa kiume na wa kike. Wanawake tumepewa nguvu ya maombi, wanawake tumepewa nafasi ya ziada kwa Mwenyezi Mungu. Wanawake, Mungu ametuachia Roho Mtakatifu kupitia Yesu Kristo, kwamba tukiomba na Roho Mtakatifu anapotusaidia tunaweza. Angalieni watoto wetu wa kiume wengi sasa hivi wako hatarini, watoto wengine wamekwisha haribika, wamekuwa mashoga. Hii yote ni kwa sababu sisi wanawake tunakata tamaa. Tusikate tamaa wanawake, twendeni tukaziombee familia zetu, twendeni tukawaombee watoto wetu, lakini twendeni tukawaombee waume zetu. Ndoa nyingi sana zinavunjika kwa sababu sisi wanawake tunakata tamaa. Niwaambie kitu kina mama, ukiamua kuingia kwenye ndoa, wewe ni mfungwa huru. Kubali kwamba wewe ni mfungwa huru. Ukisha kubali kuingia kwenye ndoa, mfungwa huru ni lazima atakitumikia kifungo chake mpaka pale Mwenyezi Mungu atakapomchukua. Kwa hiyo twendeni tukawaombee waume zetu, twendeni tukawaombee watoto wetu, tusiwe sababu ya familia zetu kuharibika. Na familia nyingi zinaharibika, watoto wengi wanaharibika, ni kwa sababu wanawake tumekwisha kata tamaa. Tunapokata tamaa sisi, maana yake ni kwamba ndoa zinavunjika. Ndoa zikivunjika, watoto hawana pa kwenda. Nendeni mkaongee na watoto wetu wanasikiliza. Lakini hata wanaume tuwaombe pia waende wakaongee na watoto wetu, wakiwemo wa kike na wa kiume. Mimi naamini kabisa kwa maombi tunaweza tukaokoa familia zetu. Nitatamani sana mfanye sasa muunganiko wa wanawake wa Kikristo Na wanawake wa Kiislamu ili muunganiko wetu uwe mmoja zaidi.